Clap for Jesus better. Makofi ya Yesu inapigiwa hapa juu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Wangapi wanasikia bado wata praise kidogo? Hallelujah. Watupatie tu hiyo beat tuendelee ku Ebeneza. Tutoe baridi kidogo, si ndio? Hallelujah. Tupatie beats bwana. And I want you to praise as a victorious person, somebody that understands what we are doing. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshajikuta mahali Paulo na Sila walijikuta, whereby the only business you can encourage yourself with ni kusifu Bwana. And as they did so, the Bible says what? The Bible says what? Tupatie beats. Come on, clap for Jesus. This far, this far, this far you've been my God. This far. Where the worship team? This far,
You've been my God.
this far, this far,
This far,
this far
you've been my God.
We sing this far, yeah, this far,
This far, this far, you've been my God.
Ebenezer, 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 Ebenezer,
You've been my God.
Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer,
you've been my God.
This far, this far, a bit faster.
This far, this far, you've been my God.
Yeah, This far,
This far, this far, this far, you've been my God.
this far, this far, this far,
This far, this far, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Come on, lift the keys. Chapia tu Yesu makofi namna hii wakati kinabadilishwa. Come on, clap for Jesus. Yeah. Oh, this far, this far, this far,
This far, you've been my God.
this far, this far, this far,
This far, this far, this far, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Oh, this far,
This far, this far,
this far,
you've been my God.
Oh, this far,
This far, this far, this far, you've been my God.
this far, yeah. This far, this far,
This far, this far, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my
Oh, this far,
this far, this far,
this far
you've been my God.
This far, this far, this far,
this far, this far, this far you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Oh, Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer,
Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer, you've been my God.
Come on, celebrate Jesus. Hallelujah. We celebrate you, Jesus. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia,
Amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia,
amenifanyia amani, amenifanyia amani,
amenifanyia, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amenifanyia amani,
amani, amenifanyia amani.
Come on, declare somebody.
Amenifanyia amani,
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amenifanyia,
amani, amenifanyia amani, amenifanyia amani,
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amenifanyia amani,
amani, amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amenifanyia amani,
amani, amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
kaondoa, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
amani. Hallelujah.
Yeah. Amekufanyia amani. Yeah. Amenifanyia amani,
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
Amenifanyia,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa
kaondoa, huzuni yangu, kanifanyia Amenifanyia amani,
amani. Amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia Amenifanyia amani,
amani. amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
amenifanyia amani,
kaondoa huzuni yangu, kanifanyia Amenifanyia amani,
amani. amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
amani.
Come on, lift the keys. Elelelelelele. Kaondoa huzuni yangu. Ametufanyia amani, ametufanyia amani, kaondoa Huzuni wetu atufanyia amani, ametufanyia amani.
Ametufanyia amani.
Come on, tell him, hey.
Ametufanyia amani,
Kaondoa huzuni wetu,
yangu, katufanyia amani.
Ametufanyia amani,
Ametufanyia amani, ametufanyia amani,
ametufanyia amani, Hey, kaondoa
huzuni yetu, katufanyia amani.
Ametufanyia amani,
Ametufanyia amani,
ametufanyia amani,
ametufanyia amani,
Hey, kaondoa huzuni yetu,
katufanyia amani.
Ametufanyia amani,
Ametufanyia amani,
ametufanyia amani,
ametufanyia amani,
Hey, kaondoa huzuni yetu, amani.
katufanyia
Wapi shangwe na vigelegele? Chapia tu Yesu makofi.
Hallelujah.
Come on, just dance a victorious dance. Hallelujah. Hey. Just dance for him. A dance of victory to the Lord. Yeah. Amenifanyia amani. Yesu we amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani,
Amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu,
katufanyia amani.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Ngai wakwa, Ngai wakwa,
Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania.
Yewe moderu, moderu,
Moderu ne wa magegania.
Hallelujah.
Moderu, we moderu, we moderu ne wa magegania.
Yewe moderu, moderu,
Moderu ne wa magegania.
Yewe moderu, moderu,
We moderu we wa magegania.
Yewe kehoti, we kehotire,
Weke oti we wa magegania.
We kehoti, we kehoti,
Weke oti we wa magegania.
Yewe kehoti, we kehoti,
Weke oti we wa magegania. Weke
oti, we kehoti,
Weke oti we wa magegania.
Wabararia, wabararia,
Wabarario we wa magegania.
Wabarario,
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 wabarario we wa magegania.
Wabarario, wabarario,
Wabarario we wa magegania.
Wabarario, wabarario,
Wabarario we wa magegania.
Ewe monene, we monene,
We monene we wa magegania.
We monene,
We monene, we monene, we wa magegania.
Ewe monene, we monene,
We monene we wa magegania.
Hallelujah.
We monene, we monene, we monene we wa magegania.
Hallelujah, hallelujah,
Hallelujah we wa magegania.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 we magegania.
Hallelujah, wewe magegania. Yeah, hallelujah, hallelujah, yeah.
Hallelujah, we wa magegania.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 we wa magegania.
Hallelujah, wewe. Yeah, hallelujah, hallelujah, yeah.
Hallelujah, we wa magegania.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 we wa magegania.
Yeah. Oh, hallelujah, hallelujah, yeah.
Hallelujah, we wa magegania.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 we wa magegania.
Yeah, hallelujah. Yeah, hallelujah, hallelujah, yeah.
Hallelujah, we wa magegania.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 we wa magegania.
Yeah, hallelujah, hallelujah, yeah.
Hallelujah, we wa magegania.
Hallelujah.
Hallelujah, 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 we wa magegania.
Wapi shangwe na vigelegele? Shangilieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni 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 Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Apigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Apigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni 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 Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Wapi vigelegele kwa? Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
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 Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Kama pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Watu wanapiga vigelegele hivi. Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Pigieni Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
Bwana vigelegele, vigelegele kwa furaha.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Chapia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Let's have our seats in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe.
This year before it ends, we will invite you for a live recording na itakuwa tutacheza paka hii building huwa inatingika, lakini itatingika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Do you know there are moments whereby you can praise and you do much better than the person praying? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So Bwana tusaidie sana tuweze kuwa na umakinifu wa kile Roho anafanya. Amen. Yes, we have had a wonderful time in the presence of God. How many are blessed so far? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, praying keshas are normally intense like that. It gets to a moment where you feel like sleeping. It gets to a moment where you feel like, why did I come? Kuna mtu alijiuliza mbona nilikuja? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu unajua tukiimba nyimbo kila mtu anaamka na anachangamka. Lakini wakati unasikia anayeongoza maombi anasema fungua Biblia yako. Praise the name of the Lord. Saa hizo karibu upatie jirani yako ndio wewe usifungue, kwa sababu unasema hey, tumefungua sana. Praise the name of the Lord. But I want to bless the Lord. Can we put our hands together for Pastor Veronica? She led us so powerfully. Chapia mtumishi makofi mazuri. Amen. Praise the name of the Lord. That was powerful. Bwana Yesu asifiwe. Kuongoza maombi saa 6 mpaka saa 8 sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia saa 5 mpaka saa 8 sio. It's not a joke. Praise the name of the Lord. Yeah. Nakuta Mungu asipokuneemesha prayer point zinaweza potea. Praise the name of the Lord. Can we also put our hands together for Minister Esther, who has done wonderful this morning. She has led us so powerful. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I loved it wakati aligundua kuna watu walikuwa wameenda, sugar levels zimeenda chini. Everything about them was telling them just sleep. Praise the name of the Lord. Na watu wakaamushwa. And we had to declare. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana abariki watumishi wake, wametuongoza vizuri to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Leading people in prayers 3 hours sio mchezo, si ndio? Hallelujah. Yes, 3 hours is not a joke. It's not a joke to the glory of God. Hallelujah. So we bless the Lord for that wonderful night. My sincere prayer is that we may continue in that mood of prayer, because everything about the month of October and November inaweka watu celebration mood. Na sijui kama ushaigundua watu wakiwa celebration mood wanakwazikaga na mambo ya kiroho sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na unakaribisha mtu ushirika, anasikia unamkwaza. Unakaribisha mtu kesha, anasikia hataweza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. But we bless the Lord that even in moments like that, there are always remnants for the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. My prayer and my desire is that I may be among the remnants. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati watu wanasema hao wako holiday, wewe ndio unakaza inaitwa ni mkanda ama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaikaza vizuri. Na unaambia Holy Spirit, let's go. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I believe with all my heart that the next time we are seeing each other, you not be the same again in Jesus' name. Hatuwezi omba hivyo na iende bure. Bwana Yesu asifiwe. Actually, there is a revelation I got 2 weeks ago, and the Lord was telling me, because me and my wife, we normally come here on Friday and we leave on Sunday. So the Lord told me that, Sasa, from today, as you go to pray and fast and just be in my presence, even as you get ready for weekend services and all that, have it in your mind that it is a sacrifice already to God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So niliambia Mungu asante kwa hiyo ufunuo kwa sababu sikuwa naiona hivyo. Do you know you can really sacrifice to the Lord and you don't understand? Alafu unaacha kulalamika na kunungunika vile tulikuwa tunaelezewa na Minister Esther, ina abort kile ambacho Bwana anafanya. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Many are the times that as we are praying the way we have prayed, the angels of God are sent to respond, to bring answers, to move on our behalf. But unakuta tu one slight indifferent inafanya malaika wanageuka wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Si wewe malaika wako hatageuka kwa sababu sasa umemakinika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So I want us to give to the Lord, and then we acknowledge the presence of every visitor that came with us. Na tutaanza na Pastor Priscilla ndiye atambulishe kikundi chake, alafu tuende kwa Pastor Veronica, alafu tutakuwa tunaendelea vizuri. Ushers, mko wapi? Ama mnataka niwarushie microphone? Najua mimi nilikuwa raised na pastor, ukimisbehave na kupiga na microphone. Sasa leteni kisa nini ya sadaka bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen. Karibu tupasi huko.
Haleluya.
Amen.
Hey, mko chini, hamjasikia vile nimesikia ama vile nimeona. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Asubuhi njema, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Bwana yetu na apewe sifa. Amekuwa mwema na mwaminifu katika maisha yangu. Bwana yetu na apewe sifa. Mimi ninashuhudia wema na ukuu wa Bwana. Bwana apewe sifa. Maana jinsi nilivyokuja sio vile niko. Bwana yetu na apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mimi nimeona mkono wa Bwana. Ile kazi nimekuja kufanya sio ya bure. Bwana yetu na apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nitatia bidii kukaza kamba. Bwana yetu na apewe sifa. Maana wakati unaomba ni kama ngazi unapanda ukielekea. Bwana yetu na apewe sifa. So wakati umetulia, wewe hauombi, umerelax. Bwana apewe sifa. Wewe unakuwa ni kuisha unaisha, ama hakuna mahali unaenda. Bwana yetu na apewe sifa. Lakini wakati unapoamka na kuomba na kujipeana na kujipeana na kutafuta uso wa Bwana zaidi na zaidi, wewe unakuwa sasa uko kwa stairs, unaelekea mji wa mbinguni. Bwana yetu na apewe sifa. Wacheni tutie bidii katika maombi, maana wakati tunaomba ndio wakati tunapata nguvu, tunapata ujasiri. Bwana yetu na apewe sifa. Ndio wakati tunapokea ile neema ambayo inatusaidia kuweza kupiga vita zote. Bwana yetu na apewe sifa. Bwana asifiwe. Yesu ni mwema. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Wacheni tukae katika mdi wa maombi. Bwana yetu na apewe sifa. Tusiseme tumerelax tuko kwa maholiday. Wacha holiday yako wewe, mawazo yako yaelekee kwa kumtafuta uso wa Bwana. Bwana yetu na apewe sifa ili uweze kuona chenye unahitaji. Bwana yetu na apewe sifa. Wacha holiday yako uitafute kwa maombi. Na kabla wanaposherehekea na wewe kuna kitu Tutasherehekea sisi ambao tunatafuta uso wa Bwana. Bwana yetu na apewe sifa. Mimi nilikuja kutoka pale mji wa Huruma, nikakuja na watu wangu na tukakuja. Mtumishi wa Mungu ni Pastor Lea, ako ile shule yetu ya Ngei, anaitwa Pastor Lea. Yes, Mungu awabariki. Watasimama wasalimiane pale, nina wenzangu. Yes. Mama Tesi, tusalimie, tusalimie. Hii ni kanisa ya watu wote, hii na Wajaluo, Wakikuyu, Wakamba. Wewe, hii ni kanisa la Bwana.
Bwana.
Kanisa la maombi. Yes, tusalimie. Acha niwe asha wako leo.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mi si mgeni hapa, nilikuwa kesha last time, so mimi si mgeni. Mbarikiwe sana.
Dada Angelina, tusalimie. Nasikianga tu sifa nakwambia kuna mahali kwetu tunajengangwa kwa kazi. Sasa
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Angeline Muigai, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nimefurahi kwa maombi ya leo, sijaifika kwa hii kikao lakini nimekuja leo na nimeshukuru. Bwana wabariki.
barikiwa sana na Bwana. Wakati nakwambia kuna mahali nilikuwa nakuanga na kazi, lakini saa zingine nasikia si kazi, ni huduma. Na kuanga hapa tunafanya kazi kwa hii shule na huwa tunanyenyekea chini ya mafuta ya Pastor Joshua, ndiye mchungaji wetu hapa shule. Bwana awabariki mchungaji. Sasa unajua zinaendanga na stairs. Mimi naye nitanyenyekea mafuta ya mchungaji mwenzangu hapa kwa ajili ya Bwana.
Amen. Amen. Yes, Pastor Leah, please come and greet us. To appreciate Pastor Priscilla. Wow.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Nami kwa majina naitwa Pastor Lea na hudumu pale Huruma Kona CJCC, na nimefurahia sana kuwa mahali hapa. Kwa hakika nimebarikiwa, nimebarikiwa zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua ya kwamba vile kama vile my mama amesema ya kwamba vile nilivyo ama vile ulivyokuja mahali hapa sio vile utakavyorudi nyumbani kwako. Amen. Mimi nimeona mkono wa Bwana, nasikia kukua revived, nasikia kuendelea na kupenda Mungu zaidi, na nimesikia nimefika kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu tu ni kuwahimiza tuendelee kumpenda huyu Mungu. Haleluya. Hatuna lingine, hatuna pengine pa kukimbilia isipokuwa tu kwa huko mwamba ulio salama, ambao mwamba huyumbayumbi, ni mwamba ambao uko salama na ni mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. So mbarikiwe Pastor Joshua, nimekuwa nikitamani sana kukuja hapa na alikuwa kesha nikiwa kwa kesha ingine, lakini leo kesha yenye nilikuwa nikuje ikaahirishwa. Haleluya. So I found myself here. Na najua sio kwa sababu ya vitu zingine, it's all about God mwenye alitaka nikuje nionje wema ulio mahali hapa. So nikipata nafasi juu Friday zote nakuaga na kesha, lakini nita create time ya kukujanga mahali hapa. Mbarikiwe sana na Mungu aendelee na kuwatendea mema. Amen and amen.
Amen. Tuchapie Pastor Lea makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much, Pastor Leah. That was powerful. Amen. Yes, tuchapie Mama Pastor Veronica as she comes. Mama wa nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, tusalimie mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sikia ninayo furaha kwa sababu ya neema ya Mungu na kibali chake kunijalia kuwa hapa asubuhi ya leo, imegharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia nimejazwa, nina nguvu zingine. Tuendelee kutafuta huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo jambo tu limebaki, kutafuta uso wa Mungu wakati kama na huu. Bwana Yesu asifiwe. Sikia ukiwa mahali panapostahili kwa baba yako. Praise God. Kwa majina ni Pastor Veronica, natoka upande wa Pangani, Loving Concern Mission Church, na mimi ni mwalimu hapa Kariobangi.
Kwa hivyo ninaomba wale ambao nimetembea na wao waweze kusimama wakataje majina yao tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Musa. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, lakini si mara ya kwanza kupatana na Pastor Joshua. Alikuwa mwanafunzi wangu mahali, na nimefurahi sana kupatana naye siku hii ya leo na kujumuika nanyi nyote. Asanteni.
Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kwa majina ni Anastasia Munyao, nikiwa mtoto wa Pastor Kambua, nikiwa ndio firstborn. Ni mara yangu ya kwanza kuja katika ushirika wa siku ya leo, ila nimekuwa mwanafunzi kwenye shule hii, nimekuwa hapa MTTI, nilifanya graduation last year na nimebarikiwa kufika mahali hapa siku ya leo. Tulikuwa tumealikwa mwezi wa 8 tarehe 8, lakini kwa sababu ambazo hazingeepukika hatukuweza kufika, ila leo nikaambia mam tutaandamana ili nifike, na nashukuru Mungu kwa sababu ya neema na kibali ambacho ameweza kutupa. Mbarikiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kama jina ni Winfred Kambua, Pastor Veronica ni anti yangu na nimefurahia kufika hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Caroline Nzinga. Veronica ni sister yangu. Nimefurahia kuwa mahali hapa. Si kawaida, ni wengi wamebaki tu kulala, kuacha hiyo blanketi si kawaida, lakini ni kwa neema ya Mungu nimekuwa hapa. Hakika nimebarikiwa, nimebarikiwa zaidi. Sijai kuwa na kesha kama hii ya maombi throughout, lakini nikisikia ingine nitakuja, nitaungana nanyi. Barikiweni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki sana na awatende mema. Nilisema sitatembea peke yangu. Huyu ni my spiritual son ambaye nimelea, tulikuwa tunafanya kazi mahali na yeye, nikamhubiria akaokoka, na tumetembea hiyo safari pamoja. Barikiweni sana kanisa la Bwana.
Amen. Tuchapie Pastor makofi. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Mesikia hiyo Kiswahili ya msichana wa pastor. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Kiswahili nafaa iende kwa televisheni, si ndio? Jesus. Hallelujah. Asa Musa alikuwa mwalimu wangu tukiwa tumeenda mock ya grade 10 camp ya Ngaza. Na Musa, next time ukiniona huko tutageuza hiyo camp Prayer Mountain. Ukiniona na Pastor Veronica na Woman of God pale nyuma, Madam Esther na Pastor Lea na Pastor Priscilla hapa. Pastor Priscilla tutaenda Negodhie, tutaenda. Tutaenda. Praise the name of the Lord. Tunataka sana hii kwanza, saa hii mmefunga funga, hamna tu camp twingi, tunainyemelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukae huko siku 7, alafu masaa ingine tunaenda kuogelea tukiomba kwa bahari. Bwana Yesu asifiwe. Tunapambana na queen wa bahari. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So thank you so much for coming. Yes, hawa watumishi wote mnawaona hapa kanisa, mtakuwa mnaona tena na tena wakikuja kutuhubiria hapa, na itakuwa ni ya baraka. Si Pastor Priscilla, tukikualika utakuja kuhubiri? Sawa. Okay. Sawa, kuna wale pastors pia tunafanya na wao hapa. Si ni vizuri wawasalimie ndio mtambue hosts. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Megan, kuja usalimie wageni. Na Pastor Rose, who is my wife, alafu tutakuwa tuko sawa. Na kuna wengine nasikia ni kama nita wa declare kuwa but ni sawa.
Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Megan.
Pastor Joshua na Pastor Rose ni pastors wetu, nimekuwa chini yao for almost 2 years na nimebarikiwa kuwa na nyinyi leo. Amen.
Amen. Thank you so much.
Okay, praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So I thank the Lord. Kwa majina naitwa Rose Onyango Macdibogo. Ninahudumu chini ya mafuta Pastor Joshua hapa and I'm also his wife. So mbarikiwe sana. Nashukuru kwa nyinyi kupatikana and I'm happy to see you. Ninaomba ya kwamba mjihisi under Jesus' feet anytime that you come. Mbarikiwe sana.
Amen. Amen. Thank you, Pastor Rose. Bwana Yesu asifiwe. Next time ukikuja utasikia Pastor Rose akiongoza maombi na Pastor Megan. So itakuwa ni level ingine. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuongoza maombi juu time hakuna. Lakini next time watatusaidia tuweze kuomba vizuri. Wewe pastor wa keyboard utatusalimia pia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu nasikia in my spirit after 15 years atakuwa pastor wa huku. Bwana Yesu asifiwe. Mi niende assignment ingine. Bwana Yesu asifiwe. Pastor after 15 years kuja utusalimie. Na kuna mwingine pale nyuma kabla juu hata pia nasikia Pastor Esther tu akuje pia atusalimie kama pastor, kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Najua ni vizuri uheshimu mtu leo kwa sababu juu utapatana naye wapi. Bwana Yesu asifiwe. Fidel, si ukuje utusalimie.
Praise God. My name is Edgar Davis. I play the keys. Thank you.
Na unaongoza maombi ya kesha ya Saturday, si ndio? Sawa.
Praise God.
Amen.
Praise God once more. Mi naitwa Fidel Otieno. Na serve under Pastor Joshua na Pastor Rose. And kwa church na serve kuwa sound sana sana na setup. Yeah. Mungu abariki.
Amen. Na hata mimi nilianza kwa keyboard na kwa sound. Sasa tu mko the right place, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Mtu asaidie Pastor Esther kushika mtoto atusalimie tu. In Jesus name. Alafu tuandae sadaka zetu, we give to the Lord, to the glory of God. Amen. Atakuwa pastor hata kama bado naona tu hiyo neema iko.
Amen. Praise God. Bwana asifiwe. I'm humbled to be in this altar and Pastor Joshua. We work together with Pastor Joshua hapa Kariobangi. And kama wewe ni mgeni siku ya kwanza, Kariobangi is a place of prayer. Praise the name of the Lord. Hapa ni kama kuna prayer tent. Praise the name of the Lord. Hapa tu ni maombi, maombi, na tunashukuru Mungu kwa hiyo neema na kibali, na Mungu awabariki sana kwa kukuja. The way you came, you never leave the same again. Praise the name of the Lord. Najua kuna jambo ambalo limetendeka. You might not see it now, but God is going to reveal it. Na mbarikiwe sana.
Amen. Thank you so much. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so kuna watu wako na deni zetu hapa za kuja kuhubiri. Mmoja wao ni Pastor Priscilla, Pastor Veronica. Tukwanza nitawaalika siku za Family Sunday. Musa, Bwana Yesu asifiwe. Na Pastor Esther wako na deni zetu. So labda kabla mwaka ishe ama mwaka ujao tutaanza na hiyo list na inakuwa ni ya baraka. Praise the Lord. Unajua watu wengi mara nyingi wanaamini kwamba foreign is more anointed, but sio ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Ati mtu mgeni sana, Pastor Priscilla ndio mtu anaona ati sasa huyu amepakwa. Ndiye amepakwa sana, na unadharau ule mtumishi ako karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutabadilisha hiyo narrative. Haleluya. Kuna siku Pastor Veronica aliguza line nyingine hapa na nikasema hiyo lazima tuandae mkutano akuja atubariki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wamama wa nguvu, watumishi wa Bwana ambao I bless the Lord for them. Na wamesimama na mimi sana. So God bless you sana sana. Na mimi mkinialika nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuwe asha. Bwana Yesu asifiwe. Actually, in my former church I used to serve as an usher, so ni mahali ninapenda sana. Are we ready to give to the Lord? Bwana Yesu asifiwe. So mtu wa media tuwekee hiyo something hapa. And then if you are giving, if you have your offering cash, unaweza kuja tu drop kwa the giving basket. But if you want to give through online giving, when you go to M-Pesa pay bill is 47247 and the account number is 559094. So let's just give to the Lord cheerfully in Jesus' name. Unaniwazia mema, mawazo yaliyo mema, unanipangia. Let's just go ahead and give to the Lord cheerfully. Unaniwazia mawazo yaliyo mema, unanipangia mema, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili. Let's go ahead and give to the Lord. Waajabu, wewe waajabu, waajabu, wewe waajabu, mfalme. Well, if you have your offering, unaweza simama tu, wale wanataka kuja hapa mbele ili tuende kwa hatua nyingine tunapomalizia. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, tuna kuabudu. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, tuna kuabudu. Wacha tuombe sadaka zetu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunapokea matoleo ya watu wako katika madhabahu haya. Na Jehova Mungu, vile wameweza kukutolea kwa moyo wa furaha, Jehova, wacha wabarikiwe zaidi, kwa sababu maandiko yanasema ni baraka kupeana kuliko kupokea. Wacha nao iwe hivyo kwa utukufu wa jina lako. Anyone in this meeting that believes you for financial breakthrough, financial miracle, and financial intervention before the sun rises, before the sun sets, before Sunday morning, before Sunday evening, before we get into the new week, let them experience your goodness in terms of substances, finances, and provision to the glory and praise of your name. You are our God who is able to supply all our needs according to your riches in glory. We bless you, Lord. And it is in Jesus' name we pray. And somebody say, Amen. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao wanapenda maombi, wacha nichukue fursa hii kuwaalika kila Friday tunakuwa na mkesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. From 8 to this very time to 5 in the morning. And then kama kanisa, kwa sababu sisi nguvu yetu sana sana iko katika maombi, tuko kwa 200 days of prayer and fasting. Sasa hivi tumefikisha day 45. Na fasting hizo zinafanyika Monday to Thursday, and then you take a break of Friday, Saturday na Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Alafu kwa sababu wengi unakuta tunafanya kazi mchana, so mchana unakuta mtu anahitaji nguvu na kukula. So we do night fasting. Night fasting simply inamaanisha tumekubaliana wale wote tunaenda hiyo safari kwamba ikifika saa 10 jioni hakuna kuweka chakula kwa mdomo mpaka the next day in the morning. Bwana Yesu asifiwe. Na Monday to Thursday tuna prayers zile tunafanya kwa YouTube channel yetu ambayo inaitwa PMI The Family Church. Ukitutafuta kwa Facebook, kwa YouTube PMI The Family Church Kariobangi utatupata. Either myself or my wife, kuna zile prayers tunaendelea nazo pale from 3 in the morning to 5 in the morning, just 2 hours. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaziita giving God a tenth of your 24 hours. So ile 30 minutes ambayo huwa inabaki huwa tunaachia mtu kuweza kuitumia kwa meditation na scripture reading. So ukiwa unapenda kutembea safari kama hiyo, welcome and receive the grace for us to walk that journey. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. By the time tulifika 40 days, kuna mambo tulishuhudia sana at a personal level na pia kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. And so it is not too late for you to join us. Tunajua by the time tutafika 80 days, there is something that will happen again. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Na ibada zetu siku ya Jumapili tuna ibada mbili. Jumapili tatu za kwanza. And our first service normally begins from 8:30 all the way to 11. So umekaribishwa, ukisikia utaweza kushiriki na sisi ama ungependa kututembelea, karibu sana. Alafu ibada yetu ya pili inaanza saa 5 mpaka saa 7. Bwana Yesu asifiwe. So you are most welcome to join us anytime kwa hizo siku. Kwa sasa hivi hatuna mahali permanent ya kanisa. So mahali hapa huwa ni lecture hall ya MTTI. So we only use it actively from Friday night mpaka Sunday. Bwana Yesu asifiwe. So ukikuja any other day ukose kutupata hapa, usishindwe kanisa ilihama. Bwana Yesu asifiwe. But kila wakati tu ukiuliza soja unataka kuona Pastor Joshua, hata kama si yuko utaandika jina, atakuandikisha jina na namba, and I can always follow it up with you to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa matangazo hayo niruhusu, na pia Saturday tunakesha hapa. Hallelujah. So ukisikia Saturday hii msimu tuko mpaka Disemba, unasikia kukesha, karibu pia. Na hizo huwa zinaanza na personal times za intensive prayer before tukue na the corporate ones. So umekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaaminia Mungu wakati tutakuwa na kwetu kama kanisa, itakuwa a prayer mountain. Bwana Yesu asifiwe. Ama mnaonaje? Yes. Unajua KG ilikuwa inafanya something very good some years ago and I used to pray there, me and my wife. Lakini sijui kuliendaje. Kulikuwa na prayer cells pale, ungeenda unajificha, unaliita jina la Bwana na inakuwa ni jambo ya baraka. But I think manto tumepewa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kutupatia mashamba hapa tu Kariobangi, na tutaweza kujengea Bwana mahali ambapo watu watamuencounter kwa njia ya ajabu kwa utukufu wa jina lake. Na ninasema hivyo ndiposa uweze kuomba pamoja na sisi. And any other time we call upon you for supporting us and standing with us. Sasa itakuwa ni jambo tayari unaifahamu vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, it is 5 in the morning, which is now a safe time for us to go home. Tukiwa tunatembea in company. And I want us to rise as we share the last words of prayers. Alafu tuweze kufunguana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingine tena naomba tu usalimie jirani na umwambie asante kwa kuweza kuja usiku wa leo. Asante kwa uvumilivu wako wa upendo. Ninakusherekea kama shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa shujaa, shujaa, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa. Kwa umbali tumefika asubuhi, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa shujaa, shujaa wa umeinuliwa, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa shujaa, shujaa wa umeinuliwa, umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Father, we thank you for the burden of intercession. We declare by the spirit of prophecy that revival is here. And revival is taking place in our personal lives to the glory and praise of your name. Your kingdom come this morning. Your will be done on earth this morning and in our lives this morning as it is in heaven. We are watchmen on the wall, and we will not hold our peace until you make our families, until you make our lives, until you make our communities, until you make our nation, until you make the church a place of praise on the face of the earth. Father God Almighty, I cover your people with their precious blood. And God Almighty, anywhere that in our intercession that we have exercised ourselves In the jurisdictions that, Lord, are beyond the scope of authority and dominion you have given us, we plead the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus. We plead the blood of Jesus. I cancel any retaliation of the kingdom of darkness as a result of the prayers we have prayed tonight by the blood of Jesus. And I decree that every one of us that has been in these prayers tonight, even to this very moment, they are kept in the shadow of the Almighty. They are preserved in the shadow of the Almighty to the glory and praise of your name. Those of us that came with personal needs, that believed you for healing and miracles and intervention, Lord, they are not leaving this place without an answer. In the mighty name of Jesus, let it be unto them according to your word. As we walk back home, I declare that the angel of might has gone before us to clear and remove every barrier and every hindrance on the way, that we shall arrive home safely to the glory and praise of your name. Thank you that the bringer angel has gone before us to keep us in the way and to bring us in the place that you have prepared for us. Glory and honor be unto your name, Lord. We worship you and we adore you because you are a wonderful God. And we pray all this unto the glorification of your name, unto the expansion of your kingdom, and unto your will to be done in our lives and on the earth. And somebody shout a powerful amen to Jesus. Amen, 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 amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So we are free to live.